Yuboxtv.
Naelekeza kwa katibu mkuu na timu nzima, zoezi la ukaguzi wa migodi na eneo ya machimbo liwe endelevu na lifanyike katika kila kipindi cha muda mfupi. Msiache muda mrefu sana. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawalinda Watanzania wasipate kadhia kubwa na tusihatarishe usalama wao katika shughuli za migodi. Kwa eneo la ukaguzi lazima tuliboreshe. La pili, tunakwenda kuboresha mfumo wetu wa uokozi, kwa maana kuwajengea uwezo zaidi, na katibu mkuu naomba ulisimamie ili yakitokea madhara kama haya serikali ifike haraka sana na tuwe tuna vifaa vya kuweza kusaidia kwa haraka sana pia. Hapa nimesikia ambacho kimetokea. Niwashukuru sana wachimbaji kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya hapa. Mmefanya kazi kubwa sana sana sana. Sio kila wakati mitambo hii inaweza ikafanya kazi. Hapa mmefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuruni sana wale wote ambao mshirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini lazima sisi kama serikali kupitia wizara tuimarishe kitengo hichi. Inapotokea majanga kama haya tufike kwa uharaka na tuwe tuna vifaa vya kuweza kuwasaidia. Lazima tuzingatie sheria, hasa katika eneo la usalama. Atakayeulizwa mwisho wa siku ni mimi, kama ambavyo nimekuja hapa. Sheria ipo chini ya uangalizi wangu. Hatutaendelea tena kuacha Watanzania wapate madhara makubwa. Katibu mkuu na kitengo cha ukaguzi wa migodi na usalama migodini, hakikisheni mnasimamia eneo hili, sheria zifuatwe. Ninyi hapa ni mashahidi. Siku moja kabla ya changamoto hii kutokea, watu wangu walikuja hapa, afisa madini mkazi alikuja hapa, akasimama juu ya meza kama hii, akashika kipaza sauti hichi hichi, akatoa maelekezo ya namna ya kufanya uchimbaji katika mazingira ambayo yana usalama, ili mwisho wa siku tusipate adha na kadhia kama ambayo tumeipata siku moja kabla ya tatizo kutokea. Na hiyo ndo kazi yetu sisi. Sasa hivi sasa hakikisheni mnasimamia. Sitaki kuona Watanzania wengi zaidi wanapata madhara. Mmeniletea maombi ya shughuli kuendelea. La kwanza ambao nataka niwahakikishie, hakuna mchimbaji yoyote hapa ambaye atadhulumiwa haki yake na akapewa tajiri yoyote. Hilo jambo halitokei.
Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ndio kilichonileta hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasimamia. Kwa hiyo ondokeni na dhana kwamba kuna mtu atapewa afu ninyi mbaki kuwa waangalizi. Hilo ni la kwanza. La pili, hamtaondoka hapa. Lakini kwa utaratibu ufuatao. Mama Samia hoye! Rais wenu mpendwa, katika maelekezo yake ni kwamba hataki kuwaona Watanzania wanapata tabu katika nchi yao. Hii ni rasilimali ambayo mkiichimba vizuri inaongeza mapato serikalini na nyie uchumi wenu unabadilika. Hakuna mtu ambaye hawezi kuliruhusu jambo likaendelea, isipokuwa lazima tukubaliane mambo yafuatayo yatafanyika.
Kweli.
Mambo yafuatayo yatafanyika. Niko hapa kuruhusu uchimbaji uendelee. Mtaendelea kufanya kazi hii katika eneo hili, lakini kwa hivi sasa, kwa sababu ya usalama katika eneo hili, naielekeza timu yangu ya katibu mkuu na timu yako Wizara ya Madini, kabla hawajaendelea na hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi sasa madhara yanaweza kutokea tena. Kwa kabla hawajaendelea, wataalamu muongoze vizuri na mje hapa muwape masharti ya nini kifanyike, muongoze vizuri ili waanze uchimbaji ambao hautakuwa na madhara. Lakini kwamba mnaondoka, haondoki mtu, mtaendelea kuchimba katika eneo hili. Hii ni ridhaa ambayo imetolewa.
Asante waziri.
Cha tatu, hapa imeridhiwa na Mheshimiwa Rais, tutatoa leseni kuwarasimisha rasmi.
Tuko hapa katika kijiji cha Ikinabushu tukiendelea na operesheni ya uokoaji wa wachimbaji wadogo ambao walikuwa wamefukiwa siku ya jana tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, ambapo kwa siku ya leo tumefanya kazi moja ya kuhakiki kuona kama kuna watu ambao walikuwa wamesalia kwenye mgodi baada ya zoezi la jana kukamilika majira ya saa 2:30 usiku. Na zoezi letu la uhakiki limetuonyesha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amesalia kwenye mgodi huu. Kwa tunabakia na idadi ya watu waliopoteza maisha kuwa ni watu 22, wote wakiwa ni wanaume. Na zoezi naweza kusema kwamba tunalifunga rasmi sasa hivi kwa maana ya uokoaji, lakini tutaendelea na jitihada za kufanya hili eneo liwe eneo salama kwa kuhakikisha ile ardhi ya juu ambayo tunaona kabisa ni hatarishi inaweza ikaporomoka wakati wowote inaondolewa kwenye hilo eneo, na tayari tumeshapata mtambo wa kufanya kazi hiyo, na kazi hiyo itaanza mara moja. Baada ya kazi ya kuondoa hii layer ya juu ambayo ndio layer hatarishi sana kwa sasa, shughuli zote za uchimbaji kwenye eneo hili zitasimama hadi pale ambapo tutajiridhisha na kuona kwamba vigezo vya uchimbaji salama wa madini vinazingatiwa. Tunataka eneo hili shughuli za madini shughuli za uchimbaji zitakaporuhusiwa tena, tusipate ajali kama hii ambayo ilitokea siku ya jana ambayo imegharimu maisha ya Watanzania wenzetu 22. Tumepoteza nguvu kazi ya kutosha sana. Ni watu ambao wanategemewa na familia zao, ni watu ambao walikuwa na ndoto na maono ya kuja kuwa watu fulani kupitia hii shughuli ya uchimbaji, lakini kwa kasoro ambazo zilikuwepo za uchimbaji ambao ulikuwa haufuati vigezo vya usalama umeweza kusababisha tukio hili na hatimaye kupoteza idadi kubwa hivyo ya watu wetu. Tunataka zoezi itakapoanza tena, mashimo yote yafungwe matimba, maana ndo kanuni inavyotaka. Kila wanapochimba kwenda labda futi 6, futi 12, kila unapoenda kwa wao huku kuna msemo ambao unatumika kwamba mzamo mmoja. Wakisha chimba huo mzamo mmoja wanatakiwa kufunga matimba. Wakienda mzamo mwingine wanatakiwa kufunga matimba. Wakienda mzamo mwingine hivyo hivyo, eneo letu litaendelea kuwa eneo salama. Lakini kwenye kila shimo lazima watengeneze shedi. Shedi ambayo itazuia mvua zikinyesha, maji ya mvua yasiingie kwenye mashimo. Lakini pia shedi hizo zitasaidia lile eneo ambalo linazunguka shimo liwe eneo salama ambalo halikumbani na maji.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.